Ee Mungu, uniumbie moyo wa mtakatifu tu.
Hebu fikiria. Haleluya. Kwa lazima uelewe. Anasema msichukue dhahabu wala fedha mishipini mwenu, maana mtendakazi astahili posho lake. Mchungaji mwajiri wake ni Yesu. Kama mchungaji mwajiri wake ni Yesu, yeye mchungaji kama mwajiri wake ni Yesu, Yesu amemletea watu. Yesu ndani ya ofisi yake ndiye anayeamua leo mchungaji nimlipe kiasi gani kwa ajili ya kazi hii anayoifanya mchana na usiku kwa ajili ya kulea kondoo wake. Kwa mchungaji mwajiri wake ni Yesu. Sema wachungaji wanataka mafanikio ya haraka, hawataki mafanikio yenye nguvu katika Roho Mtakatifu, bali wanataka wasifike kwa magari, wasifike kwa machumba. Hawataki sifa ya kuwa na Mungu, wanataka sifa ya kuwa na vitu. Wote wamepotea. Rudini kwenye mstari. Hata kama uko Marekani, ninakwambia ulipata karama bure, toweni bure. Huo ndio msingi. Mnauza maji, mafuta, mnanisikia kwa sababu Bwana amesema mlipata bure, toeni bure. Huwezi kubadilisha. Alolisema Bwana liko pale pale. Wanadamu tuna wachungaji ndio wanabadilisha sheria za Mungu, ila maandiko na sheria hazijawahi kubadilika. Kanuni ya Mungu haijawahi kubadilika, ila mwanadamu anabadilisha.
Amina.
Alipotamka baraka ni vile vile, alipotamka laana ni vile vile, aliposema mwanadamu kila tunda la katikati utakufa, ikawa hivyo mpaka leo. Kwa wanadamu ndio wanabadilika, lakini kanuni na sheria ya Mungu haijawahi kubadilika. Mungu ni yule yule jana, leo, hata milele, habadiliki. Kwa watu leo ndio wanabadilika, sio Mungu. Anasema lazima, jambo la tatu, lazima huduma yake yule mchungaji iwe imejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Lazima wewe mchungaji aelewe huduma yake ilingane na watumishi wa Mungu waliomtumikia Mungu zamani kwa uhakika, na awe na sifa. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Awe na sifa ya kwamba amejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari ule wa 20. Utamjua wewe mchungaji ukijua ukikuta Waefeso sura ya 2 mstari wa 20 anasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo yeye mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote limeunganishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Haleluya. Anasema lazima mchungaji anayesimama katika madhabahu ya Bwana awe amejengwa juu ya fundisho la mitume na manabii. Asiende kinyume na fundisho la kina Petro, asiende kinyume na fundisho la kina Paulo, asimame katika fundisho la mitume na manabii na msingi wake usimame vema. Haleluya. Kwa huyo mtumishi atasimama mbele za Bwana. Lakini wengine anasema kuoa wanawake watano, wanawake sita, anasema ni sio dhambi. Lakini uchambue, kuna msingi wa mitume na manabii na kuna misingi ya wafalme. Huyo mtu amejengwa, huyo mchungaji ukiona kwa wanawake watatu wanne ni sawa, amejengwa juu ya misingi ya wafalme. Tukienda kwa watu wengine tumeangalia, tumejengwa hapo.
Ukianza kuniambia Selemani ni mfalme, ukinianza kuniambia Sauli ni mfalme, mimi sijajengwa juu ya ufalme, mimi nimejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Ukimuuliza Petro ulikuwa na wake wangapi? Mmoja. Ukimuuliza Barnaba mke wake wangapi? Mmoja. Kwa hiyo uangalie sehemu yako. Haleluya. Haina haja ya kubishana. Wewe kama unaoa wanawake 500 oa tu, maana uko kwenye misingi ya wafalme, hauko kwenye msingi wa Kristo.
Amina.
Yesu anasema toka mwanzo Mungu aliumba mtu mke na mtu mume. Sio hivyo. Selemani mwenyewe anaomkubali anasema alivunja sheria ya Mungu. Maana baada ya uzee wake akawa ameanguka katika dhambi na kumwelekea Mungu tena kama alivyokuwa baba yake nani? Daudi. Wamemchukua, anamtumia, ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo andiko linaua, lakini Roho Mtakatifu huisha. Kwa lazima uelewe nyakati. Kwa wakati gani Mungu aliruhusu watu waoe wanawake wengi? Kipindi cha zamani sheria ya kuoa wanawake wengi haikukaziwa. Ndio maana watu walioana oana tu, hata wafalme walioana oana tu, na Mungu aliwaacha. Wala Mungu hiyo sheria hakukazia. Yesu alipokuja akakazia, akafuta, akasema zamani zile za ujinga mlikuwa hamyajui haya, lakini nimeagiza kila mtu aliyeoa wanawake 30 aliyetenda dhambi atubu yote, aanze upya. Haleluya! Kila mtu aanze upya.
Amina.
Yesu alipokuja akasema hapana, kila amwachaye mke na kwenda kwa mwanamke mwingine afanya zinaa, afanya uzinzi. Umeelewa? Atenda dhambi. Na wazinzi sehemu yake ziwa la moto. Kwa hiyo mzinzi ni mtu gani? Ukisema kwa wanawake wa wengi sio tatizo. Twende kwenye tafasiri sasa. Kuna mwasherati na mzinzi. Mwasherati ni kijana wa kike au wa kiume anayefanya kuzini. Anayefanya kwa nini? Hajaolewa. Kwa hiyo anaitwa mwasherati. Mwasherati, mzinzi ni mwanamke au mwanaume aliyeoa au kuolewa, anaacha mume wake anatembea na mwanaume mwingine. Huyo anafanya uzinzi. Na katika Ufunuo, katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya 21 mstari wa 8 anazungumza, bali waoga na wazinzi na washerati sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto.
Amina.
Ingekuwa kwa wanawake wengi sio dhambi, Yesu asingeandika hivi.
Amina.
Jua maana ya mzinzi na mwasherati. Selemani alikuwa na wanawake wangapi? 700 na masuria, si ndio? 300, jumla 1000. Aliacha mwanamke wake akaenda kufanya, alifanya nini? Uzinzi, si ndio? Wazinzi ni jehanamu ya nini? Sasa ukijua tafasiri hiyo ndio utaelewa kama ni halali au sio halali. Haleluya. Kwa lazima uelewe mwana wa Mungu ya kwamba haya mambo tayari yamekwisha kuwekwa wazi na Yesu. Yesu alikuja akakazia. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Sifa ya nne ya mchungaji aliyesimama na Bwana asema anayekubali kupungua ili watu wake wamuone Mungu kupitia yeye, lakini yuko tayari kufa kwa ajili ya kondoo wake. Yaani mchungaji aliyeitwa na Mungu utamtambua, kwa sababu Biblia inasema kwamba lazima atapungua. Yaani yeye anamtafuta Mungu sana, watu wake wanamuona Mungu kupitia huduma yake, lakini yeye anapungua, lakini yuko tayari kufa kwa ajili ya watu wake. Tukamalizia andiko hili, Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 11. Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 11 anasema, sema mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo mchungaji aliyeitwa na Mungu yuko tayari kufa kwa ajili ya watu, kwa ajili ya mchungaji wa Mungu yuko tayari kupungua, yuko tayari kufa kwa ajili ya kanisa lake. Haleluya.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Makofi na vigelegele.